Na mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema ameachiwa huru na mahakama ya wilaya ya Arusha katika kesi ya uchochezi dhidi ya Rais Dr. John Magufuli na baadaye kufikishwa tena mahakamani hapo kwa shtaka moja la kuamsha hisia kwa njia isiyo halali kinyume cha sheria. Katika kesi ya awali ambayo ilimwacha huru mbunge Lema ni ile ya uchochezi namba 440 ya mwaka 2016 kwa kutoa kauli za uchochezi dhidi ya Rais Dr. Magufuli katika mkutano wa hadhara mnamo Oktoba 22 mwaka jana huko katika eneo la Kambi ya Fisi jijini Arusha. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Devota Msofe alimwachia huru Lema baada ya wakili wa serikali Agnes Hyera kuiomba mahakama hiyo kuahirisha kesi hiyo kutokana na shahidi wa saba aliyetarajiwa kutoa ushahidi mahakamani hapo kudaiwa kuwa ni mgonjwa. Hakimu Msofe alisema kuwa kesi hiyo ni ya muda mrefu, hivyo anamwachia mbunge huyo chini ya kifungu cha sheria cha 225 cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hata hivyo, baada ya kutoka mahakamani hapo, mbunge huyo alitakiwa kwenda mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha ambapo alisomewa shtaka moja la kuamsha hisia kwa njia isiyo halali kinyume cha sheria. Lema alidaiwa kutenda kosa hilo alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika Oktoba 22 mwaka jana katika eneo la Kambi ya Fisi, kata ya Ngarenaro. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 30 mwaka huu ambapo mbunge huyo amedhaminiwa na mdhamini mmoja ambaye alipaswa kusaini hati ya dhamana yenye mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 5.